Ndio nafasi, yani kumwamini Yesu Kristo ni zaidi ya kuwa na dini, zaidi ya kuwa na dhehebu. Kumwamini Yesu Kristo ni kuzama kutoka mwilini kuingia rohoni ili upate uzima milele. Unaishi rohoni, unasema rohoni, unafunuliwa rohoni. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Muulize, bado uko na mchungaji au umehama? Basi baada ya kusimulia hayo anasema basi mwanadamu wa tabia ya asili. Hai. Basi mwanadamu wa anafanya ai. Kwa nini? Kwake ni nini? Yaani mtu wa mwilini, mtu wa asili hayapokei. Yaani hata sasa hivi umekaa kwenye kiti hupokei chochote, unashindana na mimi tu, unasema naye sasa, yani anafikiri tusinunue magari, tufanye nini? Zipo ibada hizo za mwilini, ziko hizo ibada za tabia ya asili. Ukienda watakufundisha kununua magari, watakufundisha habari ya uchumi, watakufundisha habari ya nini, lakini mimi nimekuja nikueleze mambo ya rohoni ili tufunge safari pamoja, tumpokee Bwana Yesu hewani. Sema amina. Na siku hizi wanakuambia wasomi wa Biblia wanakuambia haiwezekani, huwezi kuishi tu unasema eti unategemea upako. Unajua hilo ni tusi kwa Mungu. Unamtukana Mungu. Yaani huwezi kutegemea upako tu, umtegemee nani? Utegemee akili, utegemee tabia ya asili? Hapana. Hapana. Shadraka na Meshaki na Abednego wangetegemea kitu kingine, wangeungua moto. Wangeungua moto. Musa angemtegemea mwanadamu, si ile fimbo isingegeuka kuwa nyoka. Ile fimbo ya Haruni isingeota ua. Mti mkavu unatoa maua. Wewe uliona wapi? Akili gani inaweza kufanya hivyo? Inawezekana. Mungu anafanya vitu vya ajabu, mpendwa. Mungu anafanya yasiyowezekana. Eutiko anaanguka, Eutiko anasinzia, anaanguka juu ya gorofa, anaanguka juu ya gorofa ti mpaka chini. Kaka kufa kajamaa ti. Paulo anakwenda kumwamsha, anamrudisha, wanaendelea na injili. Sema amina. Haleluya. Haleluya.